Hii ndiyo maana ya Yanga. Huu ndio ukubwa uliotengenezwa Young Africans. Mechi live, sio zile mechi unajificha na kiredio chako unatuma matokeo. Live. Azam jana wametupa vitu live. Tumempa mtu arba ngapi? Arba away. Tuna kikosi bora sana. Jana baada ya ile mechi, kuna rafiki yangu alinipigia simu kolo kweli kweli, akaniambia Sheikh, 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 itawezekana hii mechi ya tarehe 8 tukaomba isogezwe. Nimewaona, akasema kiukweli kabisa ile namna mnavyocheza, defense line ya Yanga ilivyokuwa compact, jinsi golikipa wetu wanavyoanzisha ile mipira, mwangalie Khalid alichokuwa kikifanya jana, mwangalie ule Maxi, kila eneo mpira ulipokuwepo yeye ilikuwa mali yake. Hapo Pacome na Chama tulianza nao juu, tulianza nao juu, Baleke tulikuwa naye juu, tukawapiga watu 4. Narudia, tumeset hiyo standard. Naamini wale Kaizer Chiefs haitawajia tena akili yao kutualika Yanga, sababu zile nyingine zilizotoka zile ya Dube, kuna moja Aziz Ki, kuna moja Maxi, Clatous Chama alikwenda akagonga chuma, zingeingia zote zingekuwa 8, zingekuwa 8. Hii standard maana yake nini? Wanaotupa wachezaji wetu, waloiset viongozi wetu, maana yake sisi washabiki tuirejeshe kwa kuja uwanjani. Yaani haiwezekani, hainiingia akilini Yanga na ubora huu na hiki tunachokifanya, eti kuwa na mapengo tarehe 4, haiwezekani. Ndugu zangu wana Yanga, popote mnaponisikia, Watanzania wenzangu, raha jipe mwenyewe, njooni mpate raha. Mechi itakuwa nzuri sana. Waratibu wetu wameandaa programu kubwa siku yenyewe ya tukio, na mimi nimejipanga tarehe 4 niwe na big surprise katika utambulisho wa wachezaji ambao sijawahi kuufanya huko kabla. Tunakwenda sio kuisimamisha nchi, tunakwenda kuiambia Afrika hii ndiyo Yanga. Lakini tunataka watu 57,000 wawepo pale uwanjani. Tiketi zikatwe mapema, tusisubiri msongamano wa siku ya mwisho. Unaanza kutafuta tiketi Jumamosi, Jumapili, hapana. Viingilio vishatajwa, msemaji na afisa habari wetu kishazungumza. Naombeni wananchi, hii ni fahari yetu. Tuna ubingwa mara tatu mfululizo, ubingwa mara tatu ndugu zangu. Kila kikombe sasa hivi tukija hamu hamu, vipi tusijaze siku ya wananchi? Jana klabu yenu imeingiza milioni 280 kutoka kampuni ya Toyota. Kuna wachezaji hawajakutana na kikombe muda mrefu, lakini mechi ya tatu tu ya Yanga wameshachukua ndoo, wamevaa medali. Mechi ya tatu tu, mechi tatu haijamchukua miaka 4 wala 7, mechi hizi. Hamu ya kikombe, hamu ya mataji ndicho ilicho nacho hivi sasa Young Africans. Sasa tutafanya hamasa, mimi na mwenzangu na timu ya habari yote, tutakuja kwenu kwenye maredio, kwenye ma TV, tutafanya marosho, tutatumia njia zote za hamasa ambazo kwa siku zote Hizi wenzangu wamekuwa wakizifanya, tutaendelea kuzifanya kwa nguvu zaidi. Matarajio yetu tuwaonyeshe how Yanga is big in this country, tuwaonyeshe kwa vitendo. Sisi ndio defending champion wa nchi hii, sisi ndio champion of all time wa nchi hii, sisi ndio klabu maarufu na mashuhuri zaidi nchi hii. Vipi tushindwe kujaza watu 57,000? Jana pale watu 40,000 wameingia. Na kuna kitu jana nimejifunza na wenzangu mlioangalia mechi mtakuwa mashahidi. Mechi goli la kwanza nilikuwa naangalia na babangu nyumbani, washabiki wao hawajaondoka. Azizi akawapiga chuma cha pili, wapo wameng'ang'ana tu. Mzize akaweka chuma cha tatu. Kwa mmeona ile pasi aliyoifanya Prince Dube.
Imeshamalizika na tiketi ambazo tuko nao sasa hivi ni tiketi za VIP B, tiketi za VIP C, jukwaa la machungwa na mzunguko. VIP B ni shilingi 30,000, VIP C ni shilingi 15,000, machungwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Tuelewane hapa wananchi, tiketi hizi zinakimbia kweli kweli. Tiketi hizi zinakimbia. Kuna watu walikuwa wamezoea kukaa VIP A na wana mazoea kununua tiketi siku mbili au siku moja kabla ya mchezo. Tayari wamekosa hiyo nafasi. Tiketi za VIP A zimeisha wiki moja kabla. Maana yake unavyozidi kuchelewa ndivyo tiketi za VIP B, VIP C, machungwa na mzunguko zitakavyomalizika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba sana mashabiki wa Young Africans, twende kwenye vituo vya kununulia tiketi, lakini pia tununue tiketi kwa njia za simu zetu, mitandao yote, haraka iwezekanavyo tumalize tiketi mapema. Focus ielekee kwenye burudani siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa. Kwa haya machache nimkaribishe sasa Haji Manara aweze kuzungumza, atie neno la hamasa kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Karibu sana.
Allahu Akbar. Salamu alaikum wanahabari, wanachama wenzangu wa Yanga na Watanzania ambao wanatufuatilia kupitia mdhamini wetu Azam TV na media zilizopo hapo. Leo ni siku adhimu, ni siku kubwa, ni siku yenye maana kubwa kwa ustawi wa Yanga, lakini na ustawi wa football ya Tanzania. Tumetangaza shughuli zetu za wiki nzima kuelekea tarehe 4, siku ya kilele, lakini pia niwape habari njema. Champion wa Kagame Cup msimu huu Red Arrows kutoka Zambia ndio tutakaocheza nayo tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Red Arrows, mabingwa wapya wa kombe la Kagame, ndio tutakaocheza nao siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Wote mnafahamu sifa za hii timu ya jeshi, na wametubonyeza wao, wanakuja na ndege yao ya jeshi. Juzi niliziona zile tarehe 25 kwenye siku ya Mashujaa, basi Red Arrows nao wanakuja na chuma chao, wanaingia nacho, kitawasubiri, tutacheza nao tarehe 4 na Jumatatu watarudi kwao Zambia. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, jana tumeshinda kikombe, kikombe chenye hadhi.
Kampuni ile ya magari ni moja ya makampuni makubwa sana duniani. Tumekwenda pale, hakuna aliyeamini kama tutashinda kile kikombe. Fighting spirit ya wachezaji wetu, maelekezo ya makocha wetu yametupa ushindi wa ajabu away wa goli 4-0. Na hatukucheza na timu dhaifu. Kaizer Chiefs ni giant wa soka la Afrika Kusini. Kaizer Chiefs inatajwa na washabiki wengi zaidi South Africa. Tumewapiga 4 Bloemfontein, 4-0, 4-0, 4-0 za ukweli ukweli kabisa, mbele ya washabiki 40,000. Washabiki wao, watu wetu walikuwa wachache wa Tanzania wanaoishi South Africa na wale ambao wamesafiri. Hii maana yake nini? Maana yake Yanga sasa isha set standard kubwa kwenye mpira wa Afrika. Kwenda kucheza mechi kama ile away, watu 40,000 wamejaa pale, na kiingilio chao nilikuwa naangalia cha bei ya chini, tumewazidi kidogo wao, nadhani kama rand 40, almost 6,400 300. Wananchi wale wa Kizulu na wa Kixhosa 40,000 wamejazana kwenda kuiangalia Young Africans ikicheza na Kaizer Chiefs, na tukawapiga surprise ya kufa mtu goli hizi 4. Hii ndio starting point yetu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.